Na kwanza, kuna juzi kumekuwa na shida kidogo ambayo imekuwa ikikithiri upande wa Lafey na upande wa Elwak South ama Mandera Central Sub County kwa sababu ya shida baina ya jamii mbili. Mimi singependa kutaja jamii kwa sababu kwanza jamii, unajua mambo ya kufuatafuata mambo ya jamii, hiyo ni kuonekana kwamba sisi ni wakabila. Mimi yangu ni kusema kwamba kuna jamii ambazo zimekuwa kizozana na tunajua, na yangu ningependa kuomba wananchi wakuwe watulivu na waweze kufuata sheria. Hatuwezi kujenga nchi ama hatuwezi kujenga county katika hali ya taharuki, mahali watu wanakimbizana, mahali watu wanauana. Lazima tuzingatie, tujue kwamba sisi wote tuna jukumu, tukiwa viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, tukiwa wafanyikazi wa serikali zote, national government na county government, tukiwa wananchi tukufu, tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba tunaweka usalama mbele. Kwanza ningependa kusema kwamba sisi kama serikali kuu pamoja na county government tukisaidiana pamoja na viongozi wa hizi jamii mbili, tumeweza kukuwa na vikao ambazo zimekuwa zikiendelea, na saa hii tukiongea, kuna wazee wale ambao elders wa jamii hizo mbili tumewatuma kwenda kuongelesha wananchi huko mashinani mahali kuna shida, upande wa Lafey, upande wa Alungu, upande wa Elgolicha, upande wa Wande, upande wa Gadut, upande wa Eresuki mpaka Elwak yenyewe. Na wale wanaongoza ni viongozi wa jamii hizo mbili. Tunawashukuru hao wazee, ni wazee wa maana sana, masultani wawili, Sultan Alinur Ibrahim kwa upande ule mwingine na upande huu mwingine MK ambaye anaongoza kwa upande huyu mwingine. Yangu ni kuomba kumbu wananchi sisi tukuwe watulivu na tuache mambo ya uhasama ili tupatie wazee nafasi ya kutatua hii maneno. Pili, ningependa kwanza kuonya kuna wale ambayo wanachochea haya mambo baina ya hizi communities mbili. Kuna wale wanachochea katika social platforms na media. Unasikia tu mtu anaenda anaongea mahali na anasambaza hata mambo ya uongo. Mimi ningependa kuwatahadharisha na kuwaonya kwamba tukikupata tu ujue utatoka. Na sheria imewekwa kali sana kuhusu mambo ya social media ya kudanganya. Nyinyi mnaweza fanya watu wauane kupitia social media kwa njia ya kudanganyana. Nimeona watu wanaposti, mtu anaongea, kuna wamama, kuna wazee, kuna vijana. Na mimi ningependa kutahadharisha wote. Hiyo majina yote tumeanza kuokota na tunawawinda saa hii tukiongea. Hata uwe ukiwa ni nani, uwe ni kiongozi, uwe ni nani, wengine nasikia wana wako Mombasa, wengine wako Nairobi, wengine wako Machakos, na wengine wamejificha, wanafikiria hatujui mahali wako. Tutawapata. Na ukipatikana ile kuadhibiwa tutakuadhibu, itakuwa haina kipimo, kwa sababu sisi hatuwezi kukubali wewe uendelee kwa kuharibu amani ya Mandera. Kwa hivyo mimi yangu ni kuomba wananchi wale watulivu, tukuwe wananchi watukufu na tutulie, tupatie nafasi serikali itatue hii mambo. Viongozi wenu tumekubaliana nao kabisa kwamba tutatua hili jambo, shida baina ya hao makabila mawili. Asanteni sana.